Yaani wewe ukinikubalia mimi utaenjoy. Cha kwanza mimi ni under 20. Yaani sijawahi kabisa hata ukuta wa Babeli hawajavunja. Yaani ukinikubali kwa mfano kama vile vishindo vya wakoma mimi navikunguta vyote. Alafu ukinikubali tu unakuja kwetu ukapaone kwetu pazuri.
Kwa hiyo umeshaanza kunidanganya huku naona.
Nikudanganye wapi na wewe eh? Isa nianze kudanganya wewe leo. Cha pili ambacho naweza nikakukumbusha ambacho ulikuwa ukijui. Katika familia yetu sisi tunaongoza kwa akili. Kwa hata ukinikubalia mimi, ukiwa na mimi tu unatanuka kiakili, kimawazo. Kwa unajikuta kama ulikuwa unapata 20, unajikuta 25, uko nayo 30. Si umeona kabisa kwamba unakuwa umeenda hatua. Unajikuta hii mara form 5 huko. Sema tu nikubalie tu alafu ndo
Mbona unaongea sana?
usiniguse sasa.
Ha? Kwani shida nini?
Usiniguse hivyo.
Mbona unaongea sana, umezunguka sana?
Si unikubalie tu tukadabangurane.
Twende basi. Twende.
Umekubali?
Eh.
Uko kirahisi sana.
Kwani zaidi cha ajabu nini?
Okay, basi ili nijiandae kabisa kwa ajili ya style za kule sasa. Si unajuaga tena kule lazima mbwembwe na fujo.
Mimi nitakufundisha usijali sawa?
Wewe kwa hiyo mzoefu kuliko akina madam au umewazidi.
Mimi mzoefu kitambo unaona. Ah. Hawa achana nao.
Wewe usiseme hivyo. Ai, usiniguse humu sasa.
Tulia basi na wewe.
Ndugu yako,
Ndio basi.
mtu wako. Wewe unasema kama ni mtu wako na wewe.
Anifahamu, asije kaenda kumwambia mama je.
Wewe acha.
Wewe nikuongee naye kwanza mara moja sawa?
Usichelewe. Mimi nakusudia niko hapo. Unajua tena usikose bwana.
Ngoja nikaongee naye kwanza. Chips lakini.
Sawa.
Usisahau chips. Na miguu ya kuku kama kawaida.
Wewe usijali tena miguu ya kuku unavyotembea kama mikoba kuku.
Haya.
Sawa. Kinipa tu mimi na shenyenta mbele. Miguu ya kuku. Hata tujaivunjwa hata ukuta tunajisikia tu ujinga.
Wewe Mwafi! Mwafi!
Mbona tuna
Na wewe nini? Unakuwa kama sio mwanaume bwana.
Mimi ni mwanaume rijali afkasti. Hapo mwana tunashtuana muda wa masomo huu, muda wa vipindi kabisa on time.
Haya, kilichokuwa kinakupitisha pitisha pale ni nini?
Nilijua utajileta tu. Umejileta mule mule. Aya. Sasa hapa hii ni barua pepe. Hii barua pepe inamfikia moja kwa moja mama yako mzazi bila kumsahau baba yako mzazi.
Haya, sasa wewe Mwafi, ukienda kumwambia mama, unachokitaka kwangu utakipata?
Umo umo, yani umo umo, gia to gia. Nilivyokutongoza si ulisema oh, sijui mimi siwezi kukugharamikia, sijui mimi siwezi kukumudu. Haya, unavyosimama na vibaba kama usoni kama vinaosha maparachichi, shida nini?
Mwafi, yule unavyomuona muona vile vile ndugu yangu. Lakini ananiridhisha mwenzako, ananipa kila anachokitaka. Ehe, ungekuwa wewe ungeweza.
Sasa mimi nitashindwaje mimi?
Utashindwa kwa sababu mpaka saizi bado unakaa kwa wazazi wako. Mwenzako kapanga yupo kwenye geto lake.
Kwani Yesu anakaa wapi?
Kwa babake
Na alisema anaenda kufanya nini?
kutuandalia makao.
Umeona sasa? Kwa hiyo mimi na mimi mzee ameniandalia makao ili mimi nikipata mwenza kama hivi nikupeleke nyumbani.
Hili nalo kali taila.
Taira.
Kama unataka mimi tafuta geto.
Ongo, ongo.
Weka poyoyo eh.
Nimepoyoyo wapi wewe? Ndio poyoyo unasoma akili unaziacha kwenye desk. Kwenye desk kwenye bench humo.
Okay. Tuachane na hayo yote lakini tafadhali nakupa onyo hili moja. Taarifa kwa mamangu zisifike.
Na mimi nakupa onyo hili moja. Unanikubalia, unikubali ili nisifikishe.
Sasa Mwafi, kwani ufikishe hizo taarifa?
Anasema tu ukinikubalia mimi mapema na poa.
Mimi nishakukubalia wewe.
Wewe wewe, wala majaribu.
Kaka Wewe si unanipenda Mwafi?
Yeah.
Mimi nimeshakukubalia.
Kwa hiyo umenikubalia hapo tayari.
Tayari.
Kwa unakuwa baby.
Aya, sikiliza. Nibusu hapa.
Wewe huyu. Sinaogopa watu.
Nibusu bwana.
Basi mimi nitakupitia nyumbani, nitarusha kajiwe juu ya bati, ukisikia ngere ngere kanashuka.
Wewe.
Mimi huyu.
Mwamba huyu hapa.
Mwamba huyo. Nganga.
Lakini taarifa kwa mama zisifike.
Hapo umeshafuta kesi. Yaani kesi ilishafutwa.
Njoo unifuate nikupe na wewe basi.
Mibinjuko. Miinuko.
Unafeli wapi?
Naona bana. Usiku.
Nenda bana.